Unaandika, itakusaidia. Hakikisha unafanyaje? Kanisa, hakikisha unafanyaje?
Andika.
Yeah, andika kile ambacho tunakufundisha. Kisipokusaidia leo, kuna siku moja kinaweza kikakusaidia. Tulijifunza nini? Tutajifunza kitu kingine ambacho utaandika. Andika nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata nini? Ya. Mwambie mwenzako nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri.
Nataka nihubiri na wewe, nikisema unasema. Mwambie mwenzako nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri.
Sema nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu ya kupata utajiri.
Ya, utajiri hauji hivi hivi kwenye maisha ya mtu. Lazima kuwe na nguvu ya kusababisha wewe ufanikiwe, ya kusababisha wewe uwe tajiri. Kuna nguvu fulani lazima iwepo. Sema amen. Kwa hiyo unapoandika uandike kwa sababu itakusaidia. Nguvu ya kupata utajiri. Wangapi wanatamani wawe matajiri?
Amen.
Mwambie mwenzako unahitaji nguvu.
Hitaji nguvu.
Yeah. Nguvu ya kupata utajiri. Mungu hatoi pesa. Mungu anakupa nguvu. Mwambie mwenzako Mungu hatoi pesa. Mwambie Mungu anakupa nguvu. Yeah. Mungu anakupa nguvu. Alafu tutaenda taratibu. Takupa na maandiko mengine mengine, lakini hakikisha utaandika. Torati 8:18, maandiko yanasemaje?
Tusome.
Ehe.
Bali utamkumbuka.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wenu. Rudia.
Bali utamkumbuka.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye.
Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Maana ndiye akupaye. Akupaye nguvu za kupata nini kanisa?
Utajiri.
Za kupata nini?
Utajiri.
Sisikii kama na watu. Unajua, sikiliza nikwambie. Ukikaa kanisani usikae kama mtu aliyefungwa. Lazima uelewe kile ambacho kinafundishwa, yaani ukiweke kwenye ufahamu vizuri. Yaani ukielewe alafu kikae kwenye ufahamu wako vizuri kabisa. Ninasema hivi, utamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
Kwa lugha nyingine tunaona Mungu atoi pesa. Mungu anakupa nguvu. Je, nimepewa nguvu ya kupata utajiri. Utajuaje? Kwa sababu Mungu hatoi pesa. Mungu anakupa nguvu. Na hiyo nguvu ukifanyia kazi inaleta matokeo, inaleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama Mungu hatoi pesa, Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri. Hiyo nguvu inakuja kwa njia gani? Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka urudie hilo andiko tena unisomee.
Bali utamkumbuka Bwana,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu.
maana ndiye akupaye za kupata utajiri.
Hebu sema Bwana ndiye atakayenipa nguvu
Bwana ndiye atakayenipa nguvu ya kupata utajiri.
ya kupata utajiri. Sema tena, Bwana atanipa nguvu ya kupata utajiri.
Bwana atanipa nguvu ya kupata utajiri.
Ndio maana maandiko yako wazi, anasema mtamkumbuka, bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana huyo Mungu ndiye anayekupa nguvu ya wewe kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu ya Mungu imebeba neema ama baraka zitakazobadilisha maisha yako. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu ya utajiri inakuja kwa njia gani? Mungu anakupa wazo. Mwambie mwenzako, Mungu anakupa wazo.
Mungu anakupa wazo.
Sema Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo sihitaji fedha, nahitaji wazo litakalobadilisha maisha yangu, litakalobadilisha historia yangu.
Roho Mtakatifu, asubuhi ya sihitaji fedha, nahitaji wazo badilisha maisha yangu, badilisha.
Kwa hiyo wazo la Mungu, mtu yeyote anayetembea na wazo la Na watu wengine. Sikiliza nikwambie, haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, wewe jifunze kutembea na wazo la Mungu. Sema amen. Wazo la Mungu halitazami elimu ulionayo. Wazo la Mungu halitazami uliishia kidato gani. Wazo la Mungu lina uwezo wa kubadilisha historia yako kwa mara moja. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Mtu mwenye wazo la Mungu hauwezi ukamshindanisha na mtu mwenye degree. Unaweza ukawa na degree lakini maisha yako yakawa ya kawaida tu, maisha yako yakawa magumu tu, pamoja na degree yako, pamoja na diploma yako. Lakini kuna mtu anatembea na wazo la Mungu. Wazo la Mungu limebeba neema, limebeba baraka, limebeba fursa aina mbalimbali, na zile fursa ukizifanyia kazi, ndio tunaona maisha ya mtu yanabadilika. Kwa hiyo wazo la Mungu kwenye maisha yako haliji kukupotezea muda. Wazo la Mungu limebeba fursa aina mbalimbali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya fursa ni nini? Unapoiona fursa, we kama mfanyabiashara, unapokutana na fursa, kazi ya fursa ni kufanya nini? Eh? Nasema hivi, ukikutana na fursa leo utafanya kitu gani? We ni mfanyabiashara, umeajiriwa serikalini, lakini ikitokea fursa fulani kule serikalini, ikatokea fursa fulani kwenye inahusiana na wafanyabiashara, je, ikitokea fursa ama ukikutana na fursa, cha kwanza fursa italeta nini kwenye maisha yako? Eh?
Mabadiliko.
Eh? Nasema fursa inaleta nini? Fursa inaleta nini kanisa?
Mabadiliko.
Nimesema wazo la Mungu limebeba fursa, na mtu anayetembea na wazo la Mungu hauwezi kushindana naye, kwa sababu amebeba neema fulani, limebeba nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo wazo la Mungu sio kitu cha kawaida, sio kitu cha mchezo mchezo. Wazo la Mungu halitazami wewe umeishia wapi, wewe elimu yako ni ya kidato gani. Wazo la Mungu linaweza kukaa kwa mtu yoyote na likabadilisha maisha ya huyo mtu kwa sekunde moja, kwa dakika moja. Sema amen. Unalia tu kwamba mimi sijasomeshwa na wazazi wangu. Mwambie Mungu, nipe wazo leo, pamoja sijasoma, nataka kutembea na wazo la kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tembea na wazo la Mungu. Achana na kulaumu watu ambao hawajakusomesha. Watu wanasema hivi, elimu haina nini? Haina mwisho. Kama elimu haina mwisho, ukitembea na wazo la Mungu, kesho ukifanikiwa utajiendeleza. Sema amen. Kwa hiyo usikae kwa kuwalaumu watu, wewe tembea na wazo la Mungu.
Amen.
Wazo la Mungu linaweza likabadilisha muonekano wa maisha yako. Taswira ya maisha yako inaweza ikabadilika kwa sababu unatembea na lile wazo, unatembea na lile wazo, unalifanyia kazi lile wazo. Wazo la Mungu likija kwenye maisha yako, linakuja na fursa fulani, linakuja na neema fulani, linakuja na nguvu fulani. Ukifanyia kazi lile wazo la Mungu, linabadilisha historia ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Wacha kulalamika kwamba mimi sijafanikiwa, mimi sipati pesa, mimi sijui niko hivi. Jifunze kutembea na wazo la Mungu. Sema amen.
Amen.
Shetani akitaka kupiga uchumi wako, akitaka kupiga kazi zako, maana yake akipiga uchumi, akipiga biashara, akipiga ndoa, akipiga chochote kwenye maisha yako, maana yake amepiga lile wazo la Mungu ambalo umelianzisha. Sema amen.
Amina.
Nimesema wazo la Mungu limebeba neema, limebeba fursa, limebeba baraka, limebeba mafanikio. Ndio maana maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu, ndiye akupae nguvu ya kusababisha wewe kuwa tajiri. Mungu atoi pesa, Mungu anakupa wazo, na lile wazo likija kwenye maisha yako, utaanza kuona fursa, utaanza kuona nini cha Fanya biashara hii nikiianzisha inaweza ikaleta mafanikio. Biashara hii nikiianzisha inaweza ikaleta mafanikio. Kwa hiyo wazo la Mungu ukilitendea kazi linaweza kubadilisha historia ya maisha yako kwa dakika moja. Sema amen. Jifunze kutendea kazi wazo la Mungu, kwa sababu wazo la Mungu huwa limebeba neema, na kama limebeba neema, hakuna mtu anaweza kupingana na wazo la Mungu. Sema amen. Ndio maana anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Kumbe Mungu hatupi pesa. Kwa hiyo wacha kuwekeza muda wako mwingi ukikaa kanisani tu, ukaomba kanisani tu, ukazunguka kwenye makanisa, ukatoka leo hapa, kesho tukasikia huko Usa, kesho tukasikia huko wapi, kesho kutwa tukasikia huko wapi. Usiwekeze muda wako mwingi kukaa tu kwenye maombi bila kujishughulisha. Lazima uwekeze muda kwenye maombi na uwekeze muda wa kufanya kazi. Ujue muda wa maombi ni upi, muda wa kufanya kazi ni upi. Maana maandiko yanasema nitabariki kazi za mikono yenu. Inamaanisha kama hufanyi kazi hauwezi kufanikiwa, baraka ziwezi kukufuata. Kwa hiyo kinachosababisha ufanikiwe ni ile kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo wazo Mungu analolileta kwenye maisha yako inawezekana kabisa limebeba fursa. Sema amen. Mungu analeta wazo, ukaona fursa, nikianzisha biashara hii naweza nikafanikiwa. Na wazo la Mungu haliji katika hali ya vita. Wazo la Mungu linakujaga katika hali ya utulivu. Yaani unaona kwamba, yani unaweza ikawa umetulia, yani ukashangaa tu ndani yako, kwa nini sianzishe biashara ya mchele? Kwa nini sianzishe biashara ya mchele? Yaani umepata ile wazo tu, yaani mchele wa jumla unaweza ukanilipa, taanza hata na gunia tatu. Yaani umepata tu lile wazo, na lile wazo ukalifanyia kazi. Kesho tunaona lile wazo ulilolifanyia kazi limesababisha ukawa tajiri, limesababisha ukafanikiwa, lakini ulipata wazo. Kwa hiyo mtu anayetembea na wazo la mtu mwingine, maana yake anaweza akatembea na baraka zake, anaweza akatembea na mafanikio yake. Kwa hiyo mtu akikupa wazo, kuna mtu hawezi kukupa pesa, anakupa wazo. Akikupa wazo, amekupa, atasababisha wewe ufanikiwe. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Hebu mwambie Roho Mtakatifu, nipe wazo leo, nilifanyie kazi, kesho niwe nikafanikiwe.
Roho Mtakatifu, nipe wazo leo, nifanyie kazi, Kesho nikafanikiwe.
Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hawajampa Roho Mtakatifu nafasi ya kumpa wazo jipya. Wazo la Mungu ukitembea nalo, sikiliza nikwambie, ukitembea na wazo la Mungu, haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi watu wanasema nini juu yako, haijalishi watu wanazungumza nini juu yako, wazo la Mungu linaweza kubadilisha historia yako kwa dakika moja. Sema amen. Mtu yeyote mwenye wazo la Mungu, yani hawezi akakaa tu hivi, akakaa kwenye kilingi cha umbea, akakaa kwenye masengenyo, akakaa sehemu ambazo hazina maana. Mtu mwenye wazo la Mungu, yani saa zote yeye anaona fursa, anaona fursa, anaona fursa zitakazosababisha maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kimwili kubadilika. Sema amen. Ukiwa utembei na wazo la Mungu, hauwezi ukaona fursa. Ukiwa hautembei na wazo la Mungu, hauwezi ukaona fursa. Mtu yoyote anayetembea na wazo, unajua, sikiliza sasa, na ile wazo nikilifanyia kazi likabadilishe maisha yangu. Sema amen.
Amina.
Lazima Mungu akupe wazo.
Amina.
Usiwe ni mtu wa kulalamika tu. Inawezekana hauna mtaji, hauna mtaji kabisa. Hakuna mtu wa kukuazima hata milioni 2, hata milioni 1 ili uanzishe biashara. Mwambie Roho Mtakatifu leo linaenda kufungua milango ya mafanikio, linaenda kufungua milango ya baraka. Kesho tunaona maisha yako yamebadilika, lakini ulitembea kwenye nini? Ulitembea kwenye wazo la Mungu. Sema amen.
Haujasoma, hata kumwambia Mungu akupe wazo unashindwa. Ni kweli haujasoma, haujaenda darasani, haujasoma, lakini mwambie Mungu, pamoja na sijasoma, utembee na wazo la Mungu. Kuna mawazo ya watu, kuna mawazo yako binafsi, na kuna lile wazo la Mungu. Lifanyie kazi lile wazo la Mungu ambalo limekuja, kwa sababu wazo la Mungu kama limebeba neema, maana yake milango itafunguka tu. Ukichukua hatua, milango itafunguka tu. Hebu rudilia tena lile andiko vizuri.
Nitasoma. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
maana ndiye akupaye nguvu za
Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa wazo jipya, Mungu anakupa maarifa. Ukifanyia kazi lile wazo la Mungu, ndipo tunaona maisha ya mtu sasa yanaanza kubadilika. Unaanza kupiga hatua kwenye biashara yako, unaanza kupiga hatua ofisini kwako, unaanza kupiga hatua kwenye kile umeanzisha. Kwa nini? Mungu alikupa wazo na lile wazo ukalifanyia kazi, ukaanza kuziona fursa, na zile fursa zinazokuja zinaanza kubadilisha maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sina pesa, nipe wazo.
Sina pesa, Nipe wazo.
Ukiwa hauna pesa, hauna wazo, hauna maana. Hebu sema amen. Ukiwa hauna pesa, hauna wazo, hauna nini? Ni sawa na mtu ambaye hana maarifa. Yaani ukiona maarifa ya Mungu hauna, ni bora tu muombe Mungu usiishi miaka mingi, kwa sababu utakuja kuwasumbua watu wengine. Sema amen.
Amina.
Ulishaona mtu amekuwa mzee hajatafuta? Biblia inasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana. Ulishaona mtu amekuwa mzee anaanza kuwalaumu watu? Yaani mtu kawa mzee anaanza kulaumu watoto wake, anawalaumu tena, anataka na kuwaachia laana. Ni kwa sababu hakuwa maarifa alipokuwa kijana. Sasa lazima Mungu akupe maarifa. Yaani kama hauna wazo lolote, yaani hata kama unaona una mke wako tu pale nyumbani mnaishi naye, hawezi akakupa wazo. Yaani hawezi akakupa wazo. Yaani hamna hela, lakini yeye akakupa wazo, ukamwambia mama, hili ni wazo. Afai. Sema amen.
Amina.
Afanyeje? Afai. Kama una mme wako haezi akakupa wazo kwamba mke wangu, ngoja nikupe wazo, kwani tusianzishe kitu hichi? Unaweza ukapiga hatua. Kwani usifanye kitu hichi? Unaweza ukapiga hatua. Kama mnaishi na ukaona kati yenu nyinyi hakuna mtu mwenye wazo, yaani baba hana wazo, mama hana wazo, ni ngumu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Lazima utembee na wazo la Mungu. Ukiwa hauna wazo la Mungu hauwezi kufanikiwa. Ndio maana maandiko yanaweka wazi, yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Mungu anakupa wazo, wazo lile la Mungu ukitembea nalo, ukiliombea, unaanza kuona wewe ufanikiwe, zitabadilisha maisha yako. Lakini kama hauna wazo la Mungu hauwezi kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, tembea na wazo la Mungu.
Tembea na wazo la Mungu.
Rudia tena, tembea na wazo la Mungu.
Tembea na wazo
la Mungu.
Usiishi tu hivi hivi, yaani hauoni chochote cha kufanya, Hauna wazo lolote kabisa, yaani hauwezi ukawaza kitu chochote, yaani hauwazaki chochote wewe, hauwazaki chochote wewe. Ukiona hauwazi chochote, ujue hauwezi kufanikiwa. Lazima uwe na wazo. Sema Roho Mtakatifu, nipe wazo.
Roho Mtakatifu, Nipe wazo.
Sema tena, Roho Mtakatifu, nipe wazo.
Roho Mtakatifu, Nipe wazo.
Na hili wazo nikalitendee kazi.
Na hili wazo Nikalitendee kazi.
Nikilitendea kazi nione fursa.
Nikilitendea kazi, Nione fursa.
Nikiona fursa, maisha yangu yaende kubadilika.
Nikiona fursa, maisha yangu Yaende kubadilika.
Sema tena amen. Hebu nisomee tena mwanangu.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, Maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ndio. Anakupa nini?
Nguvu za kupata utajiri.
Nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
Nguvu ya kupata nini?
Utajiri.
Anakupa nguvu ya kupata nini? Kwa hiyo wazo la Mungu limebeba neema ya utajiri kwenye maisha yako. Wazo la Mungu limebeba neema ya utajiri, ama limebeba nguvu ya utajiri kwenye maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo mtu yoyote anayetembea na wazo la Mungu, maisha yake ya kiroho, maisha yake ya kawaida lazima yabadilike. Kwa nini? Anatembea kwenye lile wazo, analiombea lile wazo. Wazo lolote la Mungu limebeba baraka. Kwa hiyo lazima uliombee ili wazo ili liweze kuleta kusababisha maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen. Lakini ukiona hauna wazo lolote, yani huwazi hata Mungu, yani natamani hata kununua kiwanja, yani hata huna wazo la kununua kiwanja, huna wazo la kujenga, huna wazo la kuwa mfanyabiashara mkubwa, yani huna wazo lolote, yani kwa kweli muombe Mungu asikuweke, utakuja kutusumbua. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Huwezi kufanikiwa hapa duniani kama hauna nguvu itakayokuwezesha wewe kufanikiwa. Hauwezi kufanikiwa hapa duniani kama hakutakuwa na nguvu, na ile nguvu ikuwezeshe wewe kufanikiwa. Ndio maana maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Mungu hakupi pesa, Mungu anakupa wazo, na lile wazo ukilitendea kazi linabadilisha maisha yako. Kwa hiyo wazo la Mungu libadilishe maisha yako, lazima ulitendee kazi. Lile wazo la Mungu litendee kazi. Sema amen. Liombee. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Usiku nimeota hivi. Uwe na biashara kubwa, lakini utaanza chini, lakini mwisho wa siku tutaona biashara kubwa, biashara yenye mafanikio. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na wazo ambalo, unajua kuna mtu ana wazo la namna hii. Mungu ni nahitaji biashara hata kama ni ndogo tu niifanye. Mungu anaanza na wewe chini, lakini usitamani kuwa kwenye hiyo hiyo level. Kwamba kama ni biashara ya duka usitamani basi kuwa kwenye level ndogo, tamani uwe kwenye viwango vingine, tamani uwe kwenye mafanikio makubwa. Hata kama utaanza chini, lakini mwisho wa siku tuone biashara kubwa, mwisho wa siku tuone umefanikiwa sana. Sema amen. Kwa lazima utembee na wazo la Mungu kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Umepangisha, lakini unatamani mwisho wa siku uwe na nyumba yako. Wangapi wanatamani kuwa na nyumba zao?
Amina.
Mama msimame. Tajiri. Sema tena, nipe wazo la mimi kuwa tajiri.
Nipe wazo Mimi kuwa tajiri.
Unajua kwa dunia ya sasa mafanikio ni kitu ambacho hakizuiliki. Mwambie mwenzako mafanikio ni kitu hakizuiliki.
Mafanikio ni kitu ambacho
Na kila mtu anatamani kufanikiwa. Sema amen. Kwa ili uweze kufanikiwa lazima ujue namna ya kutembea na wazo la Mungu, kwa sababu lile wazo la Mungu limebeba baraka nyingi kwa ajili yako, limebeba mafanikio kwa ajili yako, limebeba fursa nyingi kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ukitembea na wazo la Mungu, hata kama mtu amesoma mpaka wapi, wewe haujasoma kabisa, wazo la Mungu linaweza likasababisha usimame mahali ambapo wengine hawataweza kusimama. Sema amen. Wazo la Mungu. Sema amina.
Amina.
Rudia tena, nisomee tena mwanangu hii andiko.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, Maana ndiye akupae nguvu Za kupata utajiri.
Maana ndiye akupaye Na kupata utajiri.
Hebu sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, asubuhi nipe nguvu kupata utajiri, nipe wazo
asubuhi ya leo nipe nguvu ya kupata utajiri, nipe wazo la kupata utajiri, nipe wazo litakalosababisha mimi niweze kufanikiwa.
kupata utajiri, nipe wazo litakalosababisha mimi Niweze kufanikiwa.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unajua, ili uweze kupeleka watoto shule unahitaji pesa. Wewe kuvaa unahitaji pesa. Wewe kula unahitaji pesa. Kuna vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yako kama una pesa. Kwa hiyo ili uweze kupata pesa, Mungu anakupa wazo. Jamani, ili uweze kupata pesa, Mungu anakupa wazo, uone nini cha kufanya, uone ni biashara gani ukiianzisha itaweza kubadilisha maisha yako kiuchumi. Kwa hiyo Mungu akikupa wazo, utaona cha kufanya, utaona biashara gani unaweza ukaianzisha na hiyo biashara ikasababisha we ufanikiwe. Mungu akikupa wazo, utaandaa barua na utapeleka kwenye makampuni, na kwa sababu ni wazo la Mungu, Mungu atatoa mlango wa kupata kazi. Utaanza kuifanya kazi, na ukifanya kazi utapata pesa na maisha yako yataanza kubadilika. Sema amen. Kuna watu wameajiriwa kwenye makampuni na leo ni matajiri. Kuna watu vile wanafanya biashara zao binafsi na leo ni matajiri, lakini matokeo ya wao kuwa matajiri, Mungu aliwapa wazo. Alipowapa wazo, hawakukaa tu, wakaliombea lile wazo, wakaona nini cha kufanya, wakaona nini cha kuanzisha. Aliyepata wazo akaona, wacha niandike barua nipeleke kwenye kampuni fulani, na kwa sababu ni wazo la Mungu, Mungu anaachilia neema, Mungu anaachilia kibali. Mungu akiachilia neema na kibali, kuna mlango unaenda kufunguka. Unashangaa mtu ameitwa kazini, mtu anaanza kufanya kazi, kesho anaanza kupata pesa, anaanza kuziona fursa, anazifanyia zile kazi zile fursa, alafu tunaona mtu maisha yake yanaanza kubadilika. Sema amen.
Amina.
Sema Roho Mtakatifu, nahitaji wazo.
Roho Mtakatifu, Nahitaji wazo.
Sema amen. Sikupatia wazo. Wazo limebeba neema ya utajiri. Wazo limebeba mafanikio. Wazo limebeba fursa. Wazo limebeba vitu vingi ndani yake. Sema amen. Kwa hiyo Mungu akikupatia wazo, usikae tu nyumbani. Mungu akikupatia wazo, liombee. Mungu akikupatia wazo, anza kulifanyia kazi lile wazo. Sema amen.
Amina.
Ili maisha yaweze kubadilika. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu ana pesa lakini ana wazo. Liombee wazo lako. Mungu ataachilia neema kwenye lile wazo. Mungu atafungua mlango kupitia wazo ambalo uko nalo. Hadithi kwa sababu fulani amesema hivi, fulani amesema hivi, fulani amezungumza hivi. Wazo la Mungu litaendelea kustawi kwenye maisha yako, litaendelea kuleta baraka, litaendelea kuleta mafanikio, litaendelea kubadilisha maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwenye lile wazo, lakini wazo lako binafsi linaweza likafa. Sema amen. Wazo lako unaweza ukawa nalo, lakini mwisho wa siku lile wazo likafa. Ndio maana tunakuta mtu aliwaza kuanzisha biashara ya duka, yeye aliwaza tu binafsi, au aliwaza kuanzisha biashara ya kuuza nyanya, achukue nyanya mahali fulani alete. Sema tena amen. Sema tena amen. Hebu sema tena amen. Nisomee kitabu cha Mithali. Wazo la Mungu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu anayokupa au wazo la Mungu analokupa linakuwezesha kufanya kitu fulani.
Na matokeo ya kile kitu ndo kinaleta fedha. Sema amen. Kwa hiyo Mungu hakupi wazo hivi hivi. Anapokupa wazo, unaona nini uanze kukifanya, na ukikifanya kile kitu ndicho kinaweza kubadilisha maisha yako kesho. Sema amen. Nisomee kitabu cha Mithali 23. Mithali 23. Umefika kwenye Mithali? Mithali 23:4. Biblia inasemaje?
Usijitaabishe ili kupata utajiri.
Usijitaabishe. Hebu mwambie mwenzako usijitaabishe.
Usijitaabishe.
Sema tena usijitaabishe.
Usijitaabishe.
Rudia tena usijitaabishe.
Usijitaabishe utajiri.
Ili kupata nini? Yaani mtu anayejitaabisha anafikiria sana, anawaza sana, namna gani naweza kupata utajiri, namna gani naweza kufanikiwa. Yaani yeye hatembei na wazo la Mungu, anatembea na wazo lake binafsi, anatembea na maono yake binafsi, anatembea na ufahamu wake binafsi. Yawezekana amesoma, kwa hiyo ile elimu aliyoko nayo ndiyo inayompa kiburi kwamba mimi nimesoma, chochote nitakachoanzisha nitafanikiwa tu, nitafanikiwa tu. Mwisho wa siku, kwa sababu ni mawazo yako binafsi, hayawezi kubadilisha maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema usijitaabishe, usijitaabishe ili kupata utajiri. Endelea.
Usijitaabishe ili kupata utajiri.
Ehe.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Acha kuzitegemea akili, acha kujitegemea akili. Ni kweli umesoma, lakini kuna muda wacha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Mungu anataka utembee katika wazo lake. Maandiko yanasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Mungu anakupa wazo. Ndio maana nimesema mwanzo, wazo la Mungu haliangalii elimu ulionayo. Wazo la Mungu haliangalii umesoma au hujasoma. Wazo la Mungu halitazami muonekano ulionayo. Wazo la Mungu haliangalii nafasi ulionayo. Mungu akitaka kukubariki ama kuinua maisha yako, anakupatia wazo, na lile wazo ukilitendea kazi linaweza kubadilisha maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo wazo la Mungu halitazami huyu mbona hajasoma, huyu mbona hajaenda darasani, huyu mbona vile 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 kwenye familia yake hakuna mtu aliyewahi kusoma. Wazo la Mungu linaweza kukaa kwa mtu yoyote yule. Sema amen. Kwa hiyo sisi kinachohitajika ni nini? Tumpe Roho Mtakatifu nafasi ya kutuweza kutupatia wazo. Biblia inasema mtamkumbuka Bwana Mungu wetu, maana ndiye akupae nguvu. Mungu hatoi pesa, Mungu anakupa wazo, na lile wazo Mungu analokupatia. Mithali 23:4. Umetoka hapo?
Usijitaabishe ili kupata utajiri.
Usijitaabishe.
Ili kupata utajiri.
Usijitaabishe. Yaani mtu anayejitaabisha anaanzisha biashara hii inakufa, kesho anaanzisha hii inakufa, kesho anaanzisha hii inakufa, kesho anaanzisha hii inakufa. Yaani anajitaabisha ili kupata utajiri. Anaenda kikoba, anakopa ili aweze kupata pesa aanzishe biashara ili kesho watu waone maisha yake yamebadilika, lakini si mawazo ya Mungu. Kwa hiyo anakopa pesa, matokeo ya ile pesa biashara inakufa kwa sababu ni wazo lake. Pesa anashindwa kurejesha, madeni yanaanza kumwandama, lakini halikuwa wazo la Mungu. Kwa hiyo wazo ambalo sio la Mungu ni lazima litaishia njiani. Wazo ambalo ni la Mungu litastawi. Sema amen.
Amina.
Wazo la Mungu litafanyaje?
Litastawi.
Litastawi. Wangapi wameanzisha biashara lakini biashara hiyo ni wazo ambalo Mungu alimpatia? Yaani Mungu alimpatia wazo. Pigia Yesu makofi. Ndio maana kuna mtu akitaka kuanzisha biashara anasema, mtumishi, naomba uniambie, nataka nianzishe biashara ya mchele na nataka nianzishe biashara ya kuuza mafuta ya alizeti. Mtumishi, hizi biashara zinanichanganya. Sasa nimeona nikushirikishe, uniambie biashara ipi Nikifanya naweza nikafanikiwa. Maana yake huyu mtu anatafuta wazo la Mungu. Mungu anazungumza nini juu ya hizi biashara? Mungu anasema nini juu ya hizi biashara? Wazo la Mungu huwa aliishi. Biashara yoyote inayotokana na Mungu lazima ina mafanikio, lazima italeta utajiri kwenye maisha yako. Lakini biashara yoyote ambayo inatokana na mawazo yako, yani utataabika sana. Yaani utakuwa unafanya hiyo biashara lakini unataabika. Unaona mara unapata hasara, mara unaona kama biashara haiendi, mara sijui unaona hichi, mara sijui unaona kile. Kwa nini? Ni wazo la kwako binafsi. Mungu akupe neema utembee kwenye wazo lake. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nisomee Misali tena.
Usijitabishe ili kupata utajiri.
Usijitaabishe ili kupata utajiri.
Ili kupata utajiri. Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Usitegemee nini?
Akili zako mwenyewe.
Umeanzisha biashara kwa akili. Mungu ampe wazo. Mungu ampe wazo. Mungu alipomjilia Musa akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Maana yake Musa amefika mwisho. Mungu anamwambia Musa, una shida gani sasa? Mbona uko hapo unalia? Nenda kawaambie wana wa Israeli, wazo langu haliwezi kufa. Wazo langu mnatakiwa mfike Misri. Kama mtapita kwenye maji, juu ya maji kama Petro, sawa, lakini nachohitaji nyinyi mfike Misri. Kwa hiyo wazo la Mungu haliwezi kufa, hata kama vita vikiinuka, hata kama watu watasema mabaya, lakini wazo la Mungu litaendelea. Wazo la Mungu litastawi kwenye maisha yako. Wazo la Mungu litakufikisha kwenye hatima yako. Wazo la Mungu litasababisha ufanikiwe. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu akawa haoni mbele, akiangalia nyuma, Farao anakuja, anaanza kumlilia Mungu. Mungu anamwambia, mwanangu, sikiliza, pamoja na Farao amekutokea na bahari iko mbele yako, lakini lile wazo nililokupatia ni wana wa Israeli wafike Misri, Kanaani. Wazo langu hawa watu wanatakiwa wafike Kanaani. Sasa watafika Kanaani kwa njia gani? Kwa sababu nyuma Farao yuko, mbele kuna bahari. Sasa watafikaje Kanaani? Mungu anamwambia Musa, ngoja niondoe akili za kibinadamu, nikupe wazo litakalokuvusha kwenye hii bahari. Sema amen. Kuna wazo utalipata na lile wazo litakuvusha kiuchumi, wazo litakuvusha kibiashara, wazo litakuvusha kimahusiano, wazo litakuvusha kwenye eneo fulani. Sema amen. Kwa hiyo wazo la Mungu linakuja ili kukuonyesha fursa, na wazo la Mungu kazi yake ni kukuvusha kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo akili ya mwanadamu inaweza ikafika mwisho, lakini wazo la Mungu haliwezi likaishia njiani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu, akili yake ndio iliishia pale. Sema amen.
Amina.
Alipomuona Farao anakuja nyuma, hakuwa na cha kufanya. Na alipoona bahari iko mbele yake, hakuwa na cha kufanya. Ina maana akili ya Musa iliishia pale. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo Musa alipoona hana mwelekeo, akarudi kwa Mungu kwamba Mungu, wazo la kutoka Misri, wazo la kutoka Misri kuja Kanaani sikulianzisha mimi. Wazo la kutoka Misri kuja Kanaani ni wewe ulinipa. Na hili wazo mbona kama linataka kuishia njiani? Mungu anamwambia wazo langu haliishiagi njiani. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako wazo la Mungu haliishii njiani.
Wazo la Mungu
Biashara unayofanya ikiwa ni wazo la Mungu lazima itaendelea. Biashara unayofanya ikiwa ni akili yako binafsi itakufa. Sema amen.
Amina.
Mungu anamwambia Musa, wazo ambalo nilikupatia haliwezi likaishia njiani. Ili wazo lazima Litakuvusha. Mungu akamwambia, sikiliza, ninajua akili yako imefika mwisho, huwezi kuvuka hapa kwa sababu hapa ni maji. Musa alipomlilia Mungu, Mungu anamwambia Musa, hebu toka mahali ulipo, nenda kawaambia wana wa Israeli waendelee mbele. Sema amen. Naomba sasa nikuulize wewe, umefika mahali bahari, alafu ukigeuka nyuma unamuona Farao, alafu unaenda kwa Mungu unamuuliza Mungu nifanyeje? Mungu anakuambia endelea Inamaanisha Mungu alipowaambia wana wa Israeli waendelee mbele, ni waingie kwenye maji au waendelee mbele waende wapi sasa?
mbele.
Kwa sababu hamna tena barabara. Lakini Mungu akamwambia Musa, wazo langu siku zote haliwezi likaishia njiani. Nenda kawaambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wakati Musa anaenda kwa wana wa Israeli kulitendea kazi lile wazo la Mungu, Musa anaulizwa na Mungu, mkononi una nini? Akasema nina fimbo. Akamwambia nyoosha. Aliponyoosha ikapatikana njia, wana wa Israeli wakavuka. Kwa hiyo wazo la Mungu linakupa njia sahihi ya kufanya vitu sahihi ili uweze kufanikiwa. Sema amen.
Amen.
Mithali 10:22.
Baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala
hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Wazo la Mungu linatajirisha mtu. Baraka ya Bwana hutajirisha. Wazo la Mungu litafanya wewe uwe tajiri. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni. Baraka ya Bwana, wazo la Mungu kwenye maisha yako litakutajirisha. Kwa hiyo wazo lolote la Mungu kwenye maisha yako ni wazo la utajiri. Mungu anapokupa wazo ukalifanyia kazi, mwisho wa siku utaona huyu mtu amefanikiwa, huyu mtu amekuwa tajiri. Lakini li wazo linatokana na Mungu. Mwambie mwenzako, wacha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Rudia tena.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Rudia tena.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Soma tena hiyo Mithali 10:22.
Baraka ya Bwana hutajirisha.
Baraka ya Bwana ufanyaje?
Hutajirisha. Wala hachanganyi huzuni nayo.
Wala hachanganyi huzuni.
Amen.
Kwa hiyo kuzo la Mungu limeambatana na neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Wazo la Mungu. Wazo la Mungu limeambatana na neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Mama, ni umekuja na nani? Umekuja na nani? Na huyo dada ni mama. Sema amen.
Amen.
Kuna baba mmoja namuona hapa 23.
Usijitabishe ili kupata utajiri.
Usijitabishe ili kupata nini?
Utajiri.
Ehe.
Acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Acha kuzitegemea akili. Usizitegemee akili. Mwambie Mungu nataka kutembea na wazo. Usitegemee akili yako. Akili yako inaweza ikafika mahali mwisho. Tamani kutembea na wazo la Mungu. Naona ajali. Yaani naona mtu anapata ajali.
Ndiyo.
Lakini huyu mtu anayepata ajali anahusiana na wewe.
Ndio baba.
Yaani naona mtu anapata ajali lakini anahusiana na wewe, ila anapata ajali anahusiana na wewe. Hebu ukifanya maombi yako, kataa roho ya mauti, kataa roho ya ajali.
Ndio baba.
Yaani naona siku sio nyingi, usipofanya ile maombi ambayo Mungu anataka, naona utapewa taarifa mtu anahusiana na wewe kapata ajali mbaya sana.
Ndio.
Yaani naona ajali mbaya. Asante kwa neema yako, asante kwa uwepo, asante kwa malaika zako ambao wako mahali hapa. Kwa jina la Yesu ninaamuru wa malaika waanze kutembea kuwahudumia watumishi wako na watoto wako ambao umewapa neema na kibali cha kuwepo mahali hapa. Kwa jina la Yesu. Karamashakarabosi.
Rima shaka ya ndeseke. Kuna baba moja ninamuona hapa, lakini malaika wa Mungu anaenda kushughulika na huyu baba sahihi. Yes. Malaika ninaamuru akushughulikie. Ninaamuru malaika akushughulikie. Mahali umesimama, mahali umesimama, mahali umesimama, na amuru malaika akushughulikie. Yes. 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 Mahali umesimama na amuru. Mahali umesimama na amuru. Mahali umesimama na amuru. Hiyo roho ya mauti ambayo umeiachilia kwa huyo mama, umeiachilia kwenye maisha yake, na amuru malaika wakushughulikie. Hutapata amani. Hutapata amani. Hutapata amani. Hutapata amani. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, malaika shughulika naye. Kwa mara ya tatu, malaika shughulika naye. Kwa mara ya nne, malaika shughulika naye. Kwa mara ya tano, malaika shughulika naye. Kwa mara ya sita, yes. Mara ya saba, ndio, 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 ndio. Malaika washughulike na wewe, ndio. Malaika ashughulike na wewe, ndio. Hiyo roho ya mauti ambayo umeiachilia kwa huyu mama, hiyo roho ya mauti ambayo umeiachilia kwa maisha yake, malaika washughulike na wewe, ndio. Yes, yes, yes. Hebu kanisa sema, kila roho ya mauti
Kila roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye mawazo yangu, Nisione fursa.
iliyoachiliwa kwenye maisha yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye mawazo yangu, nisione fursa. We roho ya mauti, toka, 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 Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, fire, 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 Roho ya mauti, roho ya mauti, Nasema na hiyo roho, nasema na hiyo roho, roho ya mauti iliyokamata maisha yangu, iliyoweka maisha yangu makaburini, We roho ya mauti, we roho ya mauti, fire, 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 We roho ya mauti, leo, leo, uniachie, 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 Umekamata akili yangu, mawazo yangu, ufahamu wangu, maisha yangu, roho ya mauti, fire,
We roho ya mauti, toka, toka, toka. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, fire, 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 fire. Roho ya mauti, roho ya mauti. Nasema na hiyo roho, nasema na hiyo roho, roho ya mauti iliyokamata maisha yangu, iliyoweka maisha yangu makaburini. We roho ya mauti, we roho ya mauti, fire, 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 fire. We roho ya mauti, leo, leo, uniachie, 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 uniachie. Umekamata akili yangu, mawazo yangu, ufahamu wangu, maisha yangu, roho ya mauti, fire.
Sema mwanaume yoyote uliyeshikilia maisha yangu, maisha yangu, niachie.
Mwanaume yoyote uliyeshikilia maisha yangu, maisha yangu, Niachie.
Mwanaume wa kipepo uliyekamata, uliyekamata maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, we mwanaume, fire, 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 Achia maisha yangu,
Kamata, uliyekamata, uliyekamata maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, we mwanaume, fire, fire, fire. Achia maisha yangu.
Mkisaidia kila mmoja aliyesimama hapa, ile roho ya mauti ambayo imewakamata, ile roho ya mauti ambayo imewashikilia, imeshikilia fahamu zao, imeshikilia fursa zao, imeshikilia maisha yao. Maana umesema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye akupae nguvu. Roho ya mauti inazuia nguvu ya Mungu kwenye maisha ya watu. Roho ya mauti inazuia watu kuona fursa. Roho ya mauti inazuia watu kufanikiwa. Malaika ninaamuru mpite kila madhabahu Ambayo imesimama kinyume na wao. Kanisa sema damu ya Yesu ikaondoe.